Kwa sababu tumejuzwa pia kwamba Mwenyezi Mungu hakupi jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Kwa Wema Sepetu, furaha yake saizi ni mtoto wake huyu ambaye amekuwa anashinda naye mara nyingi. Si tunaita hivyo mwanaye tu kwa sababu binti pia akiwa na madam anaonekana na furaha zaidi, au vipi bwana? Na mara kadhaa pia nimeona hata kwenye comments jumbe pale baadhi ya wadau mmekuwa mnazungumza pia kwamba ni kama binti anaenjoy zaidi anapokuwa na Wema kuliko hata na mama yake mzazi wa kuitwa Tunda. Kuna mambo mengi yako hapa ambayo mimi nitajuzana pia hapa hapa kutokea Marjo. Mimi naitwa Samba SAMBA. Nijuze pia unanitazama na kunisikilizia kutokea ngo zipi. E bana, nikufahamishe tu pia kwamba mamake na Nono sasa hivi huyu binti hapa yuko kwenye penzi jipya na mwanayetu anaitwa Ndaro. I think wakati Tunda since ameachana na Whozu alikuwa na penzi jingine bana, alikuwa na mahusiano na mtu mwingine na sasa hivi yuko na mwanayetu anaitwa Ndaro. Huyu ni comedian. Nimeona pia kwenye comments hapa kuna jamaa ameandika anasema ni masuala ya muda tu, Tunda ni wa kila mtu bana. Ai wewe, hatari sana. E bana, kuna vitu vingi ambazo zina happen mpaka sasa hivi. Lakini moja kati ya jambo ambalo nimeligundua ni kwamba watu wengi tulikuwa tunaamini huenda sasa hivi Wema kukutana na huyu binti itakuwa mzozo kidogo, kwa sababu baba yake mzazi na mama yake mzazi walikuwa na sintofahamu. Kwa hivyo inapotokea mitafaruku kidogo kati ya Wema na Whozu, inakuwa ngumu pia kwa Wema kumpata huyu binti ambaye amekuwa anapenda kushinda naye. Ni katoto bana, hivi ndo kabinti eh? Bana, anasema watoto wako na nguvu sana. Naamini moja kati ya jambo ambalo litamuunganisha Wema Sepetu na Whozu mara nyingi hata wakizinguana ni mtoto huyu, kwa sababu yeye tayari kashamzoea Wema. And ukirudi kwa mamake mzazi Tunda, ni kama muda wa kushinda na mtoto ni mdogo sana. Kuna jamaa ameandika hapa pia anasema ni Tunda ni kama Tanasha Donna tu. Tanasha pia ni mama ambaye anaonekana hapendi sana kushinda na mtoto wake. Hivi ndivyo ilivyo pia hata kwa Tunda Cappuccino. Tunda anaonekana pia yeye kushinda shinda, yani ile kukaa na mtoto muda mrefu sio vitu vyake. Ndio maana mtoto anaenjoy anapokuwa na Wema Sepetu. Lakini uzungu wa Tunda pia ndio jambo ambalo limewafurahisha watu wengi sana. Kina mama wengi Kiafrika ni ngumu sana, hasa kwa mwanamke ambaye amemchukua bwana wako. Unajua, baada ya Whozu kuachana na Tunda amekuja kuwa na Wema, lakini Tunda amekuwa mzungu wa roho, hata kukubali pia Wema aendelee kucheza na mwanaye ni tofauti kidogo, kwa sababu moja kati ya jambo ambalo limekuwa ni tatizo kwa Wema Sepetu kichwani kwake ni namna ambavyo amekuwa anatamani kupata mtoto, lakini imekuwa ni ngumu kidogo. As you know, pia amekuwa anaeleza hizo changamoto namna ambavyo zinamuumiza, lakini Tunda ni kama amekuja kufuta machozi hivi kwa Wema Sepetu. Unajua zile ni kama amekuja kumfuta machozi kwa sababu kamruhusu abaki na mwanaye acheze naye, lakini pia hii inamfanya Wema Sepetu kuto kujisikia mpweke hivi, japo hivyo tena, unajua mtoto kama sio wako sio wako tu, si ndio eh? Inakuwaga hivyo, maumivu huwa bado hayaponi sana, lakini at least unakuwa na kitu cha kujifariji. Kunako Snapchat account ya Wema ameshare hizi video kadhaa hapa akiwa na binti wake huyu, sasa hivi sisi tunamuita hivyo, lakini pia amesindikiza na haya maneno akiandika pia I missed you my baby, au vipi bwana? So anamaanisha pia nilikumisi sana baby wangu, lakini naona pia ni mtoto ambaye amekuwa akipenda sana kushinda na Wema Sepetu. Yaani unaona kabisa binti anapokuwa na Wema anakuwa na furaha zaidi kuliko anapokuwa na mamake mzazi. Dunia iko na mambo mengi sana hii bana. Kuna mwanangu anasemaga dunia iko na mambo mingi mingi. Bana, wakati hujayaona ya mwa fulani kuna ya fulani huko unatakiwa kuyaona. Just imagine mtoto anakuwa happy pale anapokuwa na mama mwingine wa kambo, sio mama yake mzazi. So mama yake mzazi ni kama drama zinakuwa nyingi, so binti anaona hapana, mama mimi na wewe hatuwezi tukawezana bana, si ndio eh? Mimi inabidi bana niende kwa mama mdogo, unajua zile. So Wema ni mamake wa kambo, lakini amekuwa happy sana anapokuwa na Wema kuliko anapokuwa na mamake mzazi ambaye ni Tunda. Kazi ipo hapa bwana. Unajua kuna vitu unawaza tu kwa sauti lakini sio kesi. Hii imekuwa ni advantage kubwa kwa Wema Sepetu. Nadhani kama nilivyosema pia kuna jumbe huwa napita nazo hapa ziko na reality sana, kwa sababu kama Wema angekuwa na Tunda mwenyewe angekuwa anapenda sana, angekuwa na ile tabia kina mama wanawake fulani ambao wanapenda sana kushinda na watoto zao, basi isingekuwa hivi kwa mwanae kupenda zaidi ama ana furaha, kuwa na furaha zaidi anapokuwa na Wema Sepetu kuliko anapokuwa na mamake mzazi. Lakini tutarudi kwenye saidi zote, huenda pia kwa Wema inampa nguvu zaidi kumjali sana mwanae huyu kwa sababu yeye hana mtoto. Kwa hivyo kuna namna pia inamkuwa inamtia nguvu, si ndio? Inawezekana bana, anapokuwa naye pia anakuwa na furaha zaidi kwa sababu ye mwenyewe pia hana mtoto. So huenda angekuwa na mtoto labda angekuwa ni kamzozo. Unajifunza nini single mama? Pale sijui mnahitaji nyinyi babi dadi wako, si ndivyo? Pale anapokuwa na mwanamke mwingine na vipi kuhusiana na wewe kumwachia mtoto wako aende akafurahi na mamake mwingine? Lakini nafikiri zaidi hii ni kwa sababu pia Wema hana mtoto, so hii imekuwa ni furaha na faraja kwake. Ndio maana hata Tunda anaona fresh tu, ngoja nikuachie mwanangu enjoy naye bana. Hizi story wewe zisikie tu, kama una mtoto unaweza ukaona vitu vya kawaida sana, lakini muulize Wema Sepetu kwenye his moment anapitia wakati gani, nyakati zipi ambazo anapitia, alafu kuna vitu ambavyo utazielewa. Bana, lakini ukiwa na mtoto unajionea vitu vya kawaida sana. Sasa hivi mabinti wengi inabidi mjifunze kuzaa kuliko kuendekeza ujana. Unaona kina Paula sasa hivi wanazaa watoto alafu wanaendelea kula good time. Hawa si ndio watu ambao wana inspire nyie? So endeleeni pia kujifunza kuchukua ma points, inaweza ikawasaidieni sana kwa siku za mbeleni, kama kina Tunda Cappuccino vile ambavyo wameamua kufanya. Unajua Tunda ni moja kati ya mabinti ambao of course bata wamelikula sana bana. Unajua Tunda, sisi wengine tumeanza kumfahamu Tunda before hatujakuwa wataalamu kwenye mitandao, lakini tulikuwa tunamfahamu Tunda Cappuccino, au vipi bwana? Kwa hivyo kuna namna hapa ya kujifunza jambo. Iko namna hapa bwana. Iko namna ya kujifunza kitu hapa. Fahamu Tunda Cappuccino kitambo sana bana. Lakini mpaka leo yuko anadunda kwenye mitandao na leo kapata mtoto alafu anaendelea kula pia good time. So wewe ambao unaamini pia mwisho wa kula good time ni kuzaa, hebu acha kujidanganya. Pata muda upate mtoto alafu maisha yaweze kuendelea ndugu yangu. Au vipi bwana? Mimi niko hapa pia kwa ajili yako, lakini midei hapa na sign out. Baadaye nitakaporudi pia tutakuwa tuna story mob. Au vipi bwana? Andika chochote kupitia hapa pa Marjo, mimi nitakifanyia kazi. Sehemu imeandikwa comment hapo chini sasa hivi. Sehemu ya jumbe imeandikwa comments. So dropisha hapo chini chochote ambacho utakuwa nacho, halafu mimi nitakifanyia kazi. Wanaandikie tu na bibi Namo. Mimi nakusikiliza pia kutokea pande za hapa hizi, itakuwa ni fresh na ni good to go mimi na wewe. Ila kwa mimi hapo hii, acha mimi niseme bye bye mpaka baadaye nitakaporudi pia tuendelee kuzungumza lugha moja. See you next time.